Zuchu alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepewa nafasi ya kuperform kwenye hafla ya utoaji tuzo za Soundcity MVP kwa mwaka wa 2023 pale nchini Nigeria. Katika sehemu ya coverage yake ya live ambayo alikuwa anaifanya Zuchu, in fact Zuchu alikuwa akiperform live session kupitia kwenye tuzo hizo za Soundcity MVP pale nchini Nigeria. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwavutia watu wengi zaidi ni umaridadi wa sauti yake katika namna ambavyo amekuwa akihusika katika kuimba na kadhalika. Sasa mara nyingi wasanii wanapokuwa stejini huwa wanafurahia zaidi kupata ile tag kwa maana ya address ya support kutokea kwa fans, yani ile vibe inakuwa inawapa pia msisimko mzuri zaidi mashabiki mbalimbali ambao wanaonekana kuwa. Na wengine huwa wasanii pale ambako wanakuwa wanaimba live huwa kunakuwa kuna watu ambao wako backup ambao wanawapa nguvu zaidi, either kwa kuwashika maungo yao ama kuangalia namna ambavyo wao wanaweza wakanogesha. Lengo ni kunogesha tu hafla iweze kwenda sawa zaidi na kila kitu kiwe poa zaidi. So alikuwa anaimba live katika tukio hilo na performance yake pia sauti yake, kuna watu ambao wamekuwa nao walakini nao kwa maana hawavutiwi pia na namna ambavyo Zuchu akiwa anaimba kwenye session ya live katika kile ambacho kinaonekana. Sasa katika hiyo live ambayo alikuwa anaimba Zuchu, kuna mwanaume mmoja ambaye alionekana akiwa nyuma yake, na nadhani huyo alikuwa ni kama sehemu ya kikolombwezo tu kwa ajili ya kuifanya ile performance ya live ya Zuchu iweze kunogeshwa zaidi. Sasa wakati Zuchu akiimba, kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa anaonekana kuwa nyuma yake, na nyuma yake lengo ni kuhakikisha pengine anaendana na maudhui ambayo alikuwa anaenda. Sasa yule mwanaume kilipofikia kipande ambacho Zuchu anaimba Touch Me, maana yake anatakiwa aguse au aguswe, yule mwanaume akaa nyuma yake amemsogelea kwa ukaribu, then akaa kama anamtomasa hivi kwenye tumbo lake, kwenye sehemu ya tumbo, kama ambavyo ile video inaonekana kuonekana zaidi. Kitendo kile kilimfanya Zuchu kutokufurahia pia kwa namna ambavyo reaction yake imeonekana kuwa zaidi, kwa sababu hakuonekana automatic kufurahishwa na kile kitendo, na ndio maana alionekana kukasirishwa hivi. So akageuka nyuma kumwangalia kwanza yule mtu kwa namna gani. Hiyo ilikuwa ni session ya pili, lakini baada ya kuguswa sehemu ya tumbo ama kiunoni na kuonekana kutofurahishwa, Zuchu alimtoa mkono yule mwanaume kwamba inawezekana hakufurahishwa na kile kitendo, kwamba alikuwa anaonekana kuwa confidence ama kuwa huru zaidi akiimba yeye kama yeye na si kupewa backup na mwanaume ama mtu mwingine ambaye angeweza kutouch katika bodi lake kama ambavyo imeonekana hiyo video. So akaendelea kuimba pamoja na kwamba amemtoa yule mwanaume, lakini yule jamaa akaendelea kuwa kama anamsisitiza hivi Zuchu, then akarudi tena kumtouch. So kile kitendo cha kurejea pia kwenda kumtouch kwa maana ya kumgusa Zuchu katika maungo yake, Zuchu akaonekana kufurahia zaidi, akaonekana kugeuka kama akionyesha reaction ya kutokukubaliana na kuguswa ama kushikwa na huyo mwanaume ambaye hajajulikana ni nani. Inawezekana pia akawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonogesha stage tu. So jamaa akaendelea kumtouch, kumgusa Zuchu, akaona isiwe tabu. Akachomoa microphone ile kwenye stand ile, then akawa ameibeba stand kama anabadilisha hivi mjongeo ili kudhihirisha kwamba ni kwa namna gani hakufurahishwa na kile kitendo ambacho kilionekana cha mwanaume kumgusa katika eneo lake. So watu wengi wameonekana kutoa maoni yao tofauti tofauti katika kile ambacho kinaonekana, wengi wakisema kwamba kitendo cha Zuchu kumtoa yule mwanaume it seems kama inawezekana huyu mwanaume aliipatia pia kumshika Zuchu katika maungo yake na akamshika zaidi katika sehemu ambayo inasisimua hisia zake. So Zuchu baada ya kugeuka na kumwangalia yule mwanaume ni mwanaume gani ambaye amemshika, yule jamaa akaonekana kama anarudi nyuma hivi baada ya kuona reaction ya Zuchu imekuwa sio nzuri, then akaibeba hiyo stendi na kuondoka sehemu ya pili kutengeneza mjongeo wa sehemu nyingine. Ile stendi ikatolewa, then watu wa stage wakaja harap, then wakachukua ile stand ya microphone wakaondoka nayo. Baada ya hapo sasa wakaruhusu wale stage show wa Zuchu kwa ajili ya kuja na kujumuika naye pamoja katika tukio lile la live. So hiki ni kitendo ambacho kinaonekana kutomfurahisha Zuchu, na ndio maana alionekana kama kukasirika ama kughadhibika hivi kwa namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kureact kutokana na tukio hilo. Kijana kanogewa na kupapasa mali ya kaka star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ah bana, I need love. I need game board.
I need touch. Zuchu aliguswa, in fact kama akasisimka kwelikweli, yani da la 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 la, jamaa akaona oh, isiwe tabu zaidi. Anapapasa ubao wa Marine Board katika kile ambacho kinaonekana. So hiki ni kitendo ambacho kimeonekana kumkata zaidi Zuchu na kufikia hatua ya yeye pengine kutofurahishwa na kuamua kuchukua reaction ya kutoka kwenye eneo ambalo alikuwa anaimba na kutumia ile stand ya microphone, then akahitaji kuimba kwa kutumia microphone. Bila shaka umeliona hili tukio, reaction yako ni ipi na unazungumziaje hii muda ambayo Zuchu ameonekana kuwa nayo? Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.